Mwanzo wake kama afisa mtendaji katika kampuni ya Safaricom ulikuwa na msukosuko baada ya kuondoka kwa mtangulizi wake Michael Joseph. Hata hivyo, Collymore alikabili mawimbi haya na kuinua kampuni hiyo hadi kilele cha mawasiliano katika miaka 9 aliyosimamia.
Alipopokezwa usimamizi wa Safaricom na Michael Joseph mnamo Novemba mwaka wa 2010, Robert William Collymore maarufu Bob alisimamia kampuni hiyo iliyoshuka kwa faida ya asilimia 13.1 mwaka huo, hasara ambayo ilihusishwa na kuongezeka kwa matumizi ya fedha. Hata hivyo, Bob alisimama kidete na kuahidi kuwa mabadiliko yalistahili kurejesha kampuni hiyo kwenye mtindo wa faida. Miaka 9 baadaye, hasara ya wakati huo ikiwemo kushuka kwa mapato ya wanahisa ikawa tuta barabarani na mwanzo wa kasi ya faida ya kila mwaka kwa kampuni hiyo. Ni katika hatamu yake ambapo historia iliandikwa wakati wanahisa walipokea mapato spesheli ya shilingi bilioni 24.8. Mapato hayo yakitokana na faida ya shilingi bilioni 63.4 baada ya ushuru uliotangazwa mnamo Machi mwaka huu. Zaidi ya hayo, wanahisa walipokea mapato ya shilingi bilioni 50.
Really pleased with the M-Pesa growth at 19%. It's an improvement on the half-year results. A little bit disappointed on performance in things like Masoko, but we will get that right. I mean, we've got a bit of time to fix that.
Mtangulizi wake Michael Joseph akimsifu kwa kufanya zaidi ya ilivyotarajiwa.
He arrived here in 2010 and took over from me. I think we have been very fortunate and lucky that Bob understood what Safaricom was all about, the DNA of Safaricom, and took it to another level.
Bodi ya usimamizi wa Safaricom inatarajiwa sasa kutoa taarifa kuhusu atakayemrithi Bob, tangazo ambalo linatarajiwa wakati wowote. Lakini kibarua kitakuwa zaidi kwa mrithi wake ambaye atakuwa anatazamwa kwa karibu sio tu na wanabodi bali wafanyikazi, wanahisa na Wakenya kwa jumla ambao kwa miaka 9 wamezoea ufanisi na ucheshi wa raia wa Uingereza ambaye alipendwa na wengi. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen.